Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu
Lakini yote umesababisha wewe. Sasa kwa nini uniadhibu? Kwa nini uniadhibu? Unanikosea. Na wakati unajua kabisa yule mwanamke ni mke wa mtu. Na unapoona mwanaume amemchagua mwanamke, hata mimi nilikuwa kama wewe. Nilikuwa na mabinti wengi sana. Lakini inapofikia hatua ya kuishi na mwanamke ambaye unampenda, hakuna mwanaume anayetamani kuona mwanamke anayempenda anaguswa na mwanaume mwingine. Alafu mbaya zaidi ni kijana mdogo sana. Kuniepushia hayo matatizo ni akili yako. Lakini pia si mimi tu, hata wewe unaweza ukapata matatizo. Mwanaume anapofikia hatua ya kuwaza sana, ya kuwaza sana bila kupata jibu sahihi, basi hufanya kitu ambacho sio sahihi. Unadhani ni kitu gani ambacho si sahihi kitakukuta? Pengine nitakufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi fanyiwa kwenye maisha yako. Kwa sipendi, nimekuona ni kijana mtafutaji. Yawezekana ni yeye alikushawishi au ni wewe ulimshawishi. Sipendi. Jaribu kuendelea na kazi zako. Achana na yule mwanamke. Nitakuja kufanya kitu kibaya kwenye maisha yako. Anaitwa Betty. Ni mke wangu kipenzi, nampenda.
Hatujaingia kwenye sehemu nyingine.
Hii ni hela ya usumbufu.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata.
Yule pale anayekula mtoto
Salama, niambie.
Samahani, namuulizia Njute yupo?
Ah, Njute.
Mm.
Wanjute! Wanjute! Ngoja nimcheki basi.
Hamna shida.
Kwa huko.
Sasa niletee tano huko maana
Oya master.
Mwanangu kuna kishori kipo huko mwanangu nakutafuta.
Toka hapo.
Serious nakwambia mwanangu. Fanya hivyo kakicheki.
Yaani mishe zako mashauri tu.
Ah, sijachaga mwanangu wewe, mwanangu hiyo ni zari mwanangu, acha kufanya nenda.
Shauri. Yaani wewe ndio tunawaza mashauri.
Yuko pale au?
Upoje?
Nataka mimi nitania kama ukoje mwanangu.
Au shangaa dili umeacha kuongea naye unakosa dili kishamba shamba hivyo.
Mwanangu.
Dili hilo wewe shangaa shangaa. Au shangaa ni dili kipala unashangaa.
Mwanangu usiende moja.
Poa sikia. Wewe Benji, shauri mwenyewe ndio yule pale.
Eh mwanangu ndio huyo mwanangu.
Ah, sasa sikia. Nipe. Fanya hivyo nenda mwambie mimi sipo. Ah, nini bwana nenda huko.
Haya mwanangu, hujui tunatamani kuwa wewe ila basi.
Wasikia sasa. Pia tuna mwambie leo sijafika kabisa. Ah, sasa uanze kujisemesha semesha.
Wote mdomo mbili wewe vipi wewe? Haupo si wewe hapa.
Yalianza zamani tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa.
Mwanamke wako ndio unasababisha sisi.
Oa, baba vipi?
Nini? Nini? Nini?
Nini kuhusu nini?
Nini? Wewe.
Wewe tulia kwanza.
Wewe, wewe. Tulia wewe.
Hivi brother, wewe unanijua mimi?
Unanifahamu vizuri? Nakuuliza unanifahamu vizuri?
Wewe unanijua mimi? Hebu tulia.
Wewe unamfahamu huyo?
Wewe. Njoo.
Subiri. Mimi nahisi hunitambui. Unamfahamu vizuri wewe?
Oh.
Unamfahamu huyo?
Sasa ongea labda ukimaliza uniambie ni nani?
Sasa tulia. Unaenda hauendi? Ataenda.
Mimi ndo naongea wewe.
Nasema ataenda. Labda kama sio Habibu.
Tulia.
Kama sio Habibu.
Wewe vipi? Afu wewe. Usinione nipo kimya ndo kaniona mimi boy, unasikia wewe?
Sikia nikwambie.
Kausha, nimekwambia kausha. Nikaushia, unasikia wewe?
Unajua amekuwa kiasi gani?
Haunijui vizuri baba, haunijui eh? Haunijui vizuri eti unanitafuta mimi, si ndivyo?
Unataka zari, si ndio? Unataka zari, si ndio?
Nimekwambia kausha.
Unataka zari?
Mimi niko fresh.
Enza huko je?
Unanijua vizuri.
Enza huko je?
Hata kama vipi, anza sasa hivi.
Enza huko je?
Anza sasa hivi basi kama upo tayari.
Niseme samahani kwa kukutoa kazini.
Oh, kuhusu hata usijali. Ni jambo la kawaida sana kusikiza shida za watu ikiwa wateja, hata kama mtu wa kawaida ni sawa tu.
Asante kwa kulitambua hilo, lakini nisikucheleweshe, niende moja kwa moja kwenye pointi ambayo imenileta.
Yes.
Nafikiri unanikumbuka.
Kwani usikukumbuke? Nakukumbuka sana. Kuna jipya?
Jipya lipo. Jipya ndio hilo ndo ambalo limenileta hapa. Nimekuja kukutaka radhi kwa kile ambacho nilikufanyia, nilikosea, nimetambua makosa yangu. Nimekuja niombe msamaha kwa sababu kuna kitu ambacho ukijui. Mimi na kakaako Erasto ni marafiki wa damu, tunashirikiana kwenye mambo mengi sana.
Okay.
Kwa hiyo nikaona haileti picha nzuri mimi kukufanyia vile, alafu siku ya siku nikaletwa nyumbani kwenu ikaonekana unanichukulia kwenye picha ambayo ni chafu.
Ni kweli.
Nisamehe sana,
Kuhusu hilo kaka, hata sijali. Toka jambo hilo limetokea siku ya kwanza, nilifanya kama niliweka kama jambo la kawaida kwa vijana. Kila mtu anaangalia njia yake ambayo anaona yeye ni sahihi, ambayo inaweza kumletea yeye mafanikio bila kuangalia anaumiza wengine au anamfanyaje mwingine, anakuwa katika hali gani. Kwa jambo kama hilo toka litokee, mimi kwangu niliweka kama jambo la kawaida na nilichukulia ni mambo yenu tu vijana, kwa haliniumizi sana, kwa hata haukuwa na haja ya kuja kuomba msamaha. Nashukuru kukufahamu pia kama ni rafiki wa kakaangu.
nikushukuru kwa hiyo.
Hata usijali.
Lakini pia nimekuja na jambo la pili ambalo ni muhimu pia, lakini ni ngumu kidogo.
Vipi hivyo? Kaka, naona kama vile tunapotezeana muda. Nimechukua time yangu nyingi nikusikize wewe, afu sasa unazingua. Ongea haraka tumalize mambo yaende.
Samahani kwa hilo, lakini
Bibi bwana,
Mimi leo nimekuita hapa. Mimi mwenzako siko poa.
Kwa nini?
Sasa unajua tena ni muda mrefu kidogo. Kwani hujui? Sikia basi, usikae mbali na mimi bana.
Hamna, sikia nikwambie.
Susu, naambia.
Mimi sijisikii vizuri.
Jisikii vizuri. Kuna naumwa bana.
Hamna tu, siko poa.
Sasa sikia. Kama uko sawa, mimi ndani na panado. Sasa sijaelewa.
Alikwambia mimi naumwa nahitaji panado nani?
Sasa unacheka unazala. Sikuelewi. Unacheka nini?
Tatizo umeniambia unataka unipe panado. Mimi siumwi.
Wewe umesema siko sawa, uko vizuri. Mimi nikupatie panado ukae sawa. Eh? Kama uko sawa nikupatie panado bwana. Mambo mengine.
Sikia nikwambie. Nipo kwenye pedi.
Uko kwenye peni?
Hivyo hivyo ulivyoelewa.
Peni imefanya nini?
Nipo kwenye matumizi ya pedi.
Wewe maisha to
Kama unaweza anzisha basi.
Naomba uniache niendelee na safari yangu.
Yaani nakwambia kama unaweza anzisha. Nani?
Pisha huko.
Apiti mtu hapa.
Pisha.
Achukuliwe mtu. Tulia tena, nitakufanya kitu kibaya sasa hivi hapa. Umesikia?
Kibaya cha aina gani?
Nitakufanya kitu kibaya sasa hivi hapa.
Mbaya corona, mbaya corona.
Kausha. Sikiza.
Mimi uniwezi.
Wewe unamfahamu?
Aha.
Simfahamu.
Unamfahamu huyu?
Simfahamu.
Wewe unamfahamu? Unamfahamu wapi?
Sasa nasema hivi. Umetafuta bifu lisiloishi. Naondoka.
Ninyoshe kidole chako.
Wewe mtoto mdogo sana wewe.
Mimi naenda. Tuje tukutane.
Sikiza.
Tuje tukutane.
Wewe mchumba tu una lolote, mtoto mdogo sana wewe. Kwani kuna nini na wewe pia? Mbona naona sasa sielewi kitu gani ambacho nakifanya.
Sijui tu kanikuta huko ananivuta. Mimi nakupenda nakupenda, si mimi nimpende yule mimi. Ujana amekula nana?
Sasa toka huko ina maana mnafahamiana toka mlikotoka, si ndivyo?
Tunafahamiana lini tena?
Twenzetu hivi. Pita hivi hapo usiende zako almost. Haina noma basi.
mpaka alivyo nakuita hapa nyumbani ulikuwa hujui?
Kwani kila siku nikija lazima iwe hivi?
Sio lazima iwe hivyo, unajua kabisa ni muda mrefu. Ni muda mrefu kabisa unajua. Alafu unaniambia sijui. Kwa hiyo ulikuwa uelewi, ulikuwa hujui. Mpaka unafika huko muda ulikuwa uelewi.
Kwa hiyo unanipokea au inakuwaje? Mbona sikuelewi?
Hapana bwana, sio hivyo bwana. Ah. Sio hivyo bwana.
Sasa sikiliza.
Wewe unajua kabisa unakuja kwangu. Unajua kabisa unakuja kwangu. Alafu unaniambia sio mara matumizi ya peni, matumizi ya pedi, sio mara matumizi ya nini?
Utaki au?
Sio kama sitaki bwana, sema nini baby? Sikia. Haina shida. Haina tatizo. Nataka hivyo hivyo.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole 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 pole, ndugu na jamaa, poleni sana, ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi kinyonga?